Mali ya ngoma. Mali ya ngoma. Oh, mali ya ngoma. Mali ya ngoma. Oh, tumuite Yesu anaweza. Yesu anaweza. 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 Tumuite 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 Yesu anaweza. Yesu anaweza. Tumuite Yesu anaweza. Yesu anaweza. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunapiga makofi na vigeregere kwa kumrudishia Bwana utukufu. Haleluya. Ibada yetu inaendelea. Kabla hatujasonga mbele, tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kupokeana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mbele ya kupokea wageni wetu, wale ambao ndio mara yao ya kwanza kukusanyika katika kanisa hili. Ninamaanisha nini? Ninamaanisha ya kwamba wewe haukuwa unaingia kwenye kundi lolote lile. Leo ndio mara yako ya kwanza kuwa pamoja nasi katika kanisa hili. Ni muda mzuri wa kusema tupate kwenda kukupokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi ikiwa pana mgeni ambaye ndio mara yake ya kwanza kuwa pamoja nasi kwa siku ya leo, tutakwenda kumsihi apate kwenda kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Inaonekana wazi ya kwamba sote ni watoto wa kanisa la Neema na tulikuwa tukiingia katika makundi tofauti tofauti kwa ajili ya mazingira ya corona. Haleluya. Kwa sababu hiyo tutakwenda kwa kuomba watu wasimame kadiri ya jinsi nitakavyokuwa nataja, alafu wanapepea tu mkutano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamekwisha kuishi hapa Sweden mwezi mmoja wasimame wapepee mkutano. Mwezi mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asante sana. Wale ambao wana miezi 5 mahali hapa wapate kwenda kusimama walipo ili wapate kupepea mkutano. Miezi 5. Miezi 5 hakuna. Wale ambao wako na chini ya mwaka wanaishi hapa Sweden wapate kusimama ili wapepee mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wako na mwaka na munusu nao sasa ni wakati wao wa kusema wasimame wapate kupepea mkutano. Mwaka na nusu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. 8 Februari tarehe 18 ya mwezi wa pili mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe. Shugi shugi. Yaani wako wameelekea kabisa kwenye nusu, kwenye mwaka na nusu. Kwa hiyo wale ambao wanasema ya kwamba miaka miwili, sisi Kiswidi hapa manake hivi tunaanza kujua kusema E, O, U na E. Wasimame miaka miwili, miaka miwili wasimame ili wapepee mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wa miaka mitatu, miaka mitatu tusimame ili tupepee mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Kisha mwingine ananiambia miaka mitano je? Bwana Yesu asifiwe. Miaka mitano itafika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna wale ambao sikuwaona wamesimama. Kila mtu amesimama. Kuko wajana, yawezekana kuna wajana. Bwana Yesu asifiwe. Au kuna wawiki. Basi wale wengine ambao wako simama, wasimame basi wapepee mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kila mmoja amesimama. Jina la Bwana litukuzwe. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa matangazo. Tangazo ya kwanza, kuna mtu pekee ambaye nitakwenda kumpokea kipekee na ninao sababu kubwa ya kumpokea kipekee kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu ninakwenda kumpokea kipekee kwa siku ya leo kwa sababu muda mrefu alikuwa akiingia kanisani mwenyewe. Lakini hata kama ameingia mwenyewe lakini hayuko tena mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ninao kila sababu yote. Wangelikuwepo ndio ilikuwa wiki yao ya kwanza, tulipashwa kuwapokea wote wawili, mke na mme. Lakini kwa sababu mazingira hayajaruhusu wote wawili kuwepo, basi kanisa mzima kwa heshima kubwa tutakwenda kumpokea Recho kwa maamuzi aliyoyapiga ya kupiga harusi na kutoka kwenye usingo na kuitwa sasa mke wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujisikie huru, kanisa inakukaribisha na unapokelewa pia katika kundi la wamama na wababa wa kanisa mzima. Na vijana mlio hapa, mwanangu huyu hayuko tena single. Sipendi kusikia. Haleluya. Na Mungu awabariki. Amina. Kabla hatujapana habari za kanisa, tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kupokea kwaya yetu kwa nyimbo mbili. Karibuni.
Tunakushukuru Mungu wa neema unayetulinda unayetulinda.
Usiku na mchana.
Uko mwema Bwana Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Wewe unastahili.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele. Nitayainua macho yangu nitazame milima.
Utatoka wapi?
Msaada wangu katika Bwana Mungu aliyezifanya
Mbingu na nchi.
Nitainua macho yangu nitazame milima.
Utatoka wapi?
Msaada wangu katika Bwana Mungu aliyezifanya
Na nchi.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Tangu sasa,
Hata milele.
tangu sasa,
Milele.
tangu sasa,
Milele.
tangu sasa.
Milele.
Kamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele. Kwa siku nyingi tulikuwa tukusanyike kanisa lote kwa pamoja. Tunashukuru Mungu aliyetupatia neema hii siku ya leo. Nyingi tulikuwa tukusanyike kanisa lote kwa pamoja. Tunashukuru Mungu aliyetupatia neema hii siku ya leo.
Njia ya imani tunayo amani na uhodari, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Sote twalindwa na Mungu kwa njia ya imani, tunayo amani na uhodari, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Vitu vyote chini ya miguu yako, hakuna aliye kama wewe. Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote, twasema asante, asante ewe Mungu. Duniani mote twasema asante, asante ewe Mungu.
Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tunapigia tena kwa yetu makofi na vigeregere kwa kumrudishia Mungu utukufu. Ikiwa Mungu alikubariki sauti nzuri ya uimbaji, sauti yenye kujua kuimba na una muda, basi kila siku ya tatu fika Globen na saa 12 linakuwa tu ni lisali moja la kufanya mazoezi, na kila siku ya posho fika pale kwa ajili ya kuimba pamoja na kwaya, ya kujiunga pamoja na kwaya yetu. Haleluya. Basi kwa muda huu ambao tumefika, tunafika muda mzuri ambao ni muda wa ushuhuda. Ni muda mzuri wa kumshuhudia Mungu kwa makuu na maajabu ambayo amekwenda kukutendea kwa wakati wote huu ambao tulikuwa tumeachana, kwa wakati wote huu ambao tulikuwa mbali. Kwa hiyo ni muda mzuri wa kusema tumshukuru Mungu kwa makuu yake. Karibu kwa kila moja mwenye haonja au mwenye haja ya kumshukuru Mungu kwa makuu. Karibu sana. Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ndiyo, na mimi ninafika hapa kwa kumshukuru Mungu. Neno la kwanza ninaenda kumshukuru Mungu katika familia yetu. Mdogo wangu ameenda kuzaa watoto wawili, na wale watoto wawili kwa siku hizi mbili wako hai. Ninamshukuru Mungu sana sababu amefanya makuu. Vile vile ninaenda kushukuru katika familia yangu kwa muda huu wote ambao tulioishi. Basi Mungu ametusaidia, tumebaki tuko salama, na kwa siku hii ya leo nimeona sisi sote vile ninatazama kwa familia yangu, ninaona tunapendeza mzuri mzuri, nasema Bwana sifiwe sana. Ndiyo, vile vile ninaenda kushukuru kwa kundi lote ambalo tulikuwa tunashiriki hapo Hagesetra au Hogsetra. Ninashukuru sana sababu Mungu alitusaidia, Mungu alitulinda. Tulikuwa kwa matatizo mengi kwa wakati huu ambao tulikuwa wa magonjwa ya corona. Wengi hawakuwa wanataka kama wanaweza kushiriki pamoja na sisi kwa ajili ya kusema tunaweza kuenda kuambukizwa, lakini Mungu alitusaidia, na vile tulienda kushukuru, kuhimiza Mungu katika kazi zake, tulitoka mpaka kwa siku hii ya leo hata kikohozi hakikukuya kwetu, hapana. Mungu alitulinda kwa siku hiyo na mpaka kwa siku hii ya leo naona waamini wale wote tulioshiriki pamoja nao kwa siku hii wanakuwa wazuri na wanafika kwa kanisa la Mungu. Bwana sifiwe sana. Vile vile ninaenda kushukuru kwa muda huo, sababu kwa wakati ambao ulikuwa wa mubaya tulikuwa na vikundi, tulikuwa na kikundi cha waimbaji ambao walikuwa wanaimba, wanatoa sauti zao, wanatoa nyimbo zinaonekana kwa watu, na wale waliziona walienda kufurahia kwa wakati ule, na wengi walienda kuokoka. Basi nao vile vile ninaenda kushukuru kabisa kwa ile kazi mlioifanya.
ambayo mlitoa sauti zenu kwa kumuimbia Mungu kwa kundi lile la Hogisetra. Tunashukuru Mungu sababu aliwasaidia kwa muda ule na muda huu vile vile. Na waomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tuhimizane katika mapenzi ya Mungu, tuende kushikana pamoja, tuendeleshe tena kundi hili la nyimbo ambalo linakuwa hapa kwa wale wote waliokuwa. Wala unaweza kuwa umekwenda kuwa kuzohofika, lakini tunasema Mungu akuinue na akusaidie, tuendelee na kazi ile ya Mungu ambayo uliyoiendelesha na uliyoikubali kumtumikia Mungu. Basi tunashukuru Mungu kwa hali yote ambayo amefanya, na nashukuru Mungu sababu kwa watumishi wote tumekuwa pamoja na kwa sasa tunakuwa humu. Bwana asifiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio, hatuna budi kumshukuru Mungu kwa makuu ambayo anatenda katika maisha yetu. Kwa ngambo yangu kijamaa, nashukuru Mungu sababu ananisaidia pamoja na familia lote nzima. Tangia hii magonjwa ilianza, tunaona mkono wa Mungu yuko pamoja nasi. Kweli tunaugua, lakini pamoja na hiyo Mungu anatusaidia tunapona. Mungu wetu asifiwe sana. Na jambo lingine, namshukuru Mungu wakati tulipokuwa tukiingia hapa na hii magonjwa ikatokea, ikabidi kwamba watutie manyumbani na tukawa tunaingia makundi makundi. Na kwa hiyo ninaasi kundi letu la Glubeni linaweza likasimama ili kwamba tushukuru Mungu kwa makuu ambayo ametutendea. Wakati tulipoanza hii makundi yetu, tunaona mkono wa Mungu unakuwa pamoja nasi. Kundi la Glubeni pamoja na waimbaji wetu wa Setra wanaweza wakasimama, sababu sote tuko pamoja. Na mama wa Bagamose niko wapi? Mbona hakusimama? Tuko pamoja. Pamoja. Asante sana, tunamshukuru Mungu wetu kweli ambaye amewezesha kundi letu la Gluben tangia wakati ulipotoka hapa tunaweza kusema kwamba tumesambazwa kidogo na tukafukuzwa mahali hapa, lakini pale ambapo tulikuwa tukikusanyikia kwa makundi yetu, Mungu wetu amekwenda kutusaidia na kutulinda. Kweli matatizo hawezi kukosekana, lakini Mungu anaendelea kutusaidia na kutuweka kuwa wazima pamoja na jamaa zetu zote kabisa. Watoto wameugua, wababa wameugua, mama wameugua, lakini Mungu alikuwa pamoja nasi. Na tunashukuru watumishi wa Mungu ambao tunatumika pamoja pale Gluben kama Baba Faraja ambaye inakuwa pale. Mungu akubariki sana. Tumeona mkono wa Mungu unaendelea kuwa pamoja nasi kutusaidia na tumeendelea vizuri. Na Wakristo wote, waimbaji wetu wote, siwezi kawataja wote majina, lakini kwa ujumla pamoja na Wakristo wetu wote wa Glubeni, Mungu awabariki sana na tunashukuru kwa yale yote ambayo ametutendea, na hata tumefika tena siku ya leo ambao tena tunaanza hii kanisa ya pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Tunaendelea na muda wa kumshukuru Mungu. Karibu, karibu, tukomboe muda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli sijue nianzie wapi na niishie wapi. Ase nianzie katikati. Kweli kabisa ni kuanzia tu katikati. Juu mtu akianza kumwanzo atakosa kwa kuishia. Amen. Kwa kweli namshukuru Mungu juu siku ya leo nilikuwa gisi programu ilitokaka, nilijuaka kusema leo ndakuya kushukuru makuu yenye Mungu alitutendea dira, yani mui siku yote yenye tulikuwa tunaishi kuhusu magonjwa, misukosuko fulani, mavita fulani wa nyumbani, bya mavolka gisi bilinukaka nyumbani kwetu kule Goma. Yani nilikuwa najua tu ndaongea hivi gisi niko naongea leo na mzigo wangu niko nao tumboni. Lakini mipango ya mwanadamu iko tofauti na mipango ya Mungu.
Nashukuru Mungu juu saa hii niko nasema deja na bebe wangu iko hapa. Nasema jina la Bwana libarikiwe sana. Tena namshukuru Mungu sana sababu vraiment ni surprise yenye Mungu alinifanyizia. Hata mimi peke sikukuwa na wazia. Ya, nilikuwa napanga kusema eti nifanye ka kitu samedi, Mungu na akasema chunga ndakuonesha hiyo kitu haitafanyika vendredi, njo sasa ndakufanyizia we surprise. Na hiyo vendredi njo akaleta sasa mtumishi wake. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Juu nilikuwa nishapanga kuzurura kutembea hiyo vendredi, nilikuwa napanga kutembea tangia asubuhi mpaka hata magharibi hivi. Lakini sijue tu. Na samedi nayo mpaka na mama Jolie alikuwa na programu nyingine ya mimi kutembea dimanche. Gisi tungetembea kabisa, yani ningezurura njo, lakini nasema jina la Bwana libarikiwe sana. Ngine kitu nashukuru Mungu juu mwi periode yote tulikuwa pamoja, tulikuwa tunajuliana hali kiroho kama vile kimwili, tulikuwa tunajaliana shida ya huyu ni shida ya huyu mwingine. Vraiment nasema jina la Bwana libarikiwe. Pia nazidi kumuomba Mungu azidi kuongeza jambo la upendo kati yetu ili tudumu ajili ya kumuona siku moja, kumlaki mbinguni. Nasema jina la Bwana libarikiwe.
Karibu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Eti wanauliza jina mtoto, mtoto anaitwa kwa jina langu, anaitwa Gilbert. Bwana abarikiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nasimama hapa na mbele ya kushukuru Mungu naita mume wangu afike hapa tushukuru Mungu pamoja. Bwana Yesu asifiwe tena. Kama vile gisi wanasema mwanaume ndio kichwa cha nyumba. Namwachia wakati yeye aanze kushukuru kisha na mimi nitamalizia nyuma.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa makuu ambayo anaendelea kunitendea katika familia yangu. Waliokuwa DRC walikuwa wadhaifu, lakini Mungu anawasaidia wanakuwa wazima. Na pia aliyokuwa Kampala naye alikuwa tabani sana, lakini wakanipigia simu, Mungu anasaidia, alikuwa akichukua dawa anakuwa vizuri. Na pia familia yangu binafsi sasa iliyokuwa hapa Stockholm Globen, nayo pia namshukuru Mungu kwa makuu ambayo anaendelea kunitendea. Paske bila Mungu sisi wanadamu hakuna vyenye tutaweza kafanya. Ni Mungu ndio anatupatia hii pumzi. Juu kuna watu ambao wanaisha itwa zingine majina wamegeuzwa. Sisi hatuko wa hatari kushinda wale ambao wamegeuza majina, lakini kupitia uwezo wa Mungu tuko hai. Kwa hiyo Mungu kwa hayo makuu ambayo anaendelea kunitendea. Na yengine Mama Hamisa ataongeza kama vile ataongeza vingine.
Bwana Yesu asifiwe. Kweli ni kumrudishia Mungu utukufu kwa kusogelea siku ya leo. Nafurahi sana tena sana kwa kuona tena wapendwa tunakutanana kwa siku ya leo. Pia vile vile naendelea kushukuru sana kwa wamama ambao tuliendelea kutumika nao. Hii miezi yote inaisha mpaka leo wote ni wazima. Namshukuru Mungu sana kwa hiyo. Vile vile naendelea kumshukuru Mungu kutokana na familia yangu yenye iko Amerika. Tokea mwanzo wa corona najua kaka yangu alikuwa mgonjwa mpaka hivi iko mgonjwa hospitali. Ila namshukuru Mungu kwa sababu angali anampa uhai wa kuishi. Amena. Bila kusahau mimi mwenyewe hapa nilikuwa mgonjwa. Ninamshukuru Mungu sana kwa kuweza kunilinda katika hospitali na gisi nilirudia nyumbani kuona watoto pia na mume wangu. Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Nami kwa machache nitajieleza kwa wale wanijue. Majina yangu ni Olivier. Mimi nitasimama mbele zenu kwa ajili ya kushukuru Mungu wangu. Sababu Mungu anasema tumshukuru kwa kila jambo. Na ni sharti tumshukuru, kwani hakuna mwalikuwa anajua kama tunaweza kusanyika hapa tena. Kufuatana tarehe yenyewe tuliweza kuachania hapa, tunaingia kwa manyumba, tunafungwa kama vile makuku. Lakini kupitia uwezo wa Mungu na upendo wetu, nashukuru sana Ngizi alilinda kila mmoja wetu. Kuna kwa wale walipita, ile ni mapenzi ya Mungu. Na we kama Mungu amekulinda uko hapa saa hii, shukuru Mungu wako. Si lazima Mungu umupatie kitu, kitu ndakwambia mshukuru kwenye iko na malaika watafurahi. Mimi nashukuru sana kuona Ngizi, kwanza familia yangu Kongo, Goma ni wazima wote. Mnajua vituku vilipita sehemu ya Goma, mimi najua Bukavu, mimi mnavijua vyote. Mnajua vituku vilipita msehemu ya Kampala. Mafamilia zetu ziko kule. Hata na hapa vitu mingi vilipita juu ni nchi iko kwa siri sana, kitu kinatendeka hamtajua vya mingi. Kuna kwa wengi walitupoteza maisha. Sasa mimi kwangu binafsi, mimi nilifika hapa Sweden. Siwezi sema yote, Mungu ndio anajua. Shida ilinipata, nilishangaa, nikakuwa na mshtuko mumoyo. Haikupitia Mungu wangu na agano yangu, nilitoka Kongo nikafika Kampala, nilifunga pale ni miaka miwili nikafika hapa. Nilikuwa na agano ya Mungu. Vyote nimepitia. Nikifika Bulaya, Sweden, ndakutumikia. Ndakutumikia kwa kazi ngizi, unajua nilipanda milima Ntenero, Kichanga, Masisi, wapi kwa kazi ya Mungu, Busumba. Si nibambie, sio nibambie nini. Lakini nilifika hapa, ile magumu ilinikutana. Kumbe ilikuwa kusema Mungu anikumbushe vyenye nilisemaka kule, nisifike hapa mimi nasahau. Ilikuwa kusema nikumbushe mali kwa nilikuwa, nikakumbuka Mungu. Aha, asante Mungu. Ndaendelea kupiga hatua mbele, sitarudi nyuma. Basi, lakini kupitia ile sauti Mungu akasema na mimi ndakutetea kote kwenye haujue na kwenye haujafika. Nitakusimamisha tena na kuongoza na ndakufikisha kunyumba ya watoto wangu ili ukwe na shirike pamoja nao. Lakini leo mimi nakwambia ngizi nilifika pa Sweden, leo yako ndio vile niko. Ngizi ninajiamini, ngizi nasikia niko fasi zingine. Mna mahali nione ile wakati anaona Olivier anasema huyu ni Olivier. Yeah. Ndio vile nina imani na kingine kitu kinaenda tendeka mbele yangu. Basi sina mengi kwa ile vraiment ni kumtumikia mwenye iko na shauku, ni karibu kabisa. Mungu niwaambie sana. Basi Mungu awabariki.
Karibu, muda iko, usiseme eti tumekatisha.
Oh, milele milele Mungu. Oh, milele milele Mungu baraka ni Yesu. Oh, ni nani? Oh, ni nani? Oh, ni nani? Oh, wa milele milele Mungu baraka ni Yesu. Oh, wa milele milele Mungu baraka ni Yesu. Milele Mungu baraka ni Yesu. Oh, ni nani? Yesu, oh, ni nani? Oh, Yesu, oh, ni nani? Oh, ni Yesu. Sho, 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 sho. Haleluya! Haleluya, wapendwa wa Mungu. Bwana nijibu. Bandugu, mimi nashukuru Mungu, mimi nasimama hapa mbele yenu. Kwenye korona ilianzia, hakuna chetu tulipatia Mungu. Wa mingi walikufa, lakini sie tuko juu ya neema ya Mungu. Hakuna maombi ya kidogo. Kama unaomba Mungu, Mungu atakulinda. Tuligonjwa, wa mingi waligonjwa, Bamukanisa na wengine wapembeni, ki Mungu alizidi kubalinda. Kwetu pale Globen tulipatikana na magonjwa, wamoya biko natembea wapi magonjwa natoka huku na huku, lakini Mungu alizidi kubalinda na kuwapatia dawa. Ile mimi nashukuru Mungu sana. Na mimi nashukuru neema ya kanisa ya Neema. Sie wote tuko hai, tulikusanyika kila mahali magrupe, lakini Mungu anafurahia leo tukutane kwa neema ya Mungu. Mungu wetu ashukuriwe sana. Tena niko na shukuru kubwa sana yenye Mungu alinitendea. Mtoto wangu alikuwa na mimba, lakini Mungu alinisaidia. Mwenye alituanzia ni bibi wa mtumishi, tuliimba naye nyimbo, ilikuwa siku ya tatu. Tuko tunaimba nyimbo za kuya kukusanyika hapa leo. Tunaenda sikia wapi? Bibi wa mtumishi yuko kwa mganga anazaa mtoto. Tukasema bandugu, mbona tunashangaa tulikuwa tunaimba pamoja naye? Vinakuwa Lakini tunashukuru Mungu kwamba Mungu azidi angali anatupatia watu wapya katika kanisa ya Neema. Ile tunashukuru Mungu sana. Njoo kuona kama Mungu yuko na sisi. Msiogope, Mungu atatusaidia kila kitu. Hata tunaona mbele ni mlima, Mungu ataishusha. Mzidi kuomba sana. Kuna neema ya kanisa ya Neema ya Neema, tuko na Mungu na Mungu anatusaidiaga sana. Mbo na mimi nilienda ona mwele wiki yenyewe na Aisha, msiki wangu alikuwa na mimba. Mungu anatusaidia, tunaenda kwa hospitali. Gizi nilikuwa nawaza, haiko ndio vile Mungu alikuwa nawaza. Tuliona Mungu anatupatia kiumbe kipya, akanipatia mtoto msika. Ile kitu mimi nashukuru Mungu sana, Mungu wetu ashukuriwe. Na wenyewe wanaombeaga wiko na mimba, wanaombea wagonjwa, msikatike moyo, Mungu atawabariki. Amen.
Tunaendelea. Karibu tate.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Ameacha na mimi nishukuru Mungu. Nimeikala kule niko nataka sambla mel waende shukuru acha kufa sambla. Leo mimi nasimama tena mimi nishukuru Mungu wangu kwa makuu na maajabu anaendelea kunitendea katika familia yangu. Kulala na kuamuka si kawaida, bali ni neema ya Mungu. Bebako na pesa washakufa mesie tuko tu wazima. Tena tuko na sante za bien, bapeti wako bien, vraiment sifa zimrudilie Mungu. Ingine mimi nashukuru Mungu na mimi nawashukuru nyie wote kanisa la Neema, bababa, bamama, badada, watoto. Mungu awabariki sana. Ila upendo yenye Mungu nayo iendelee double double. Ndio msipozimia moyo Mungu atawalipa kule mbele. Siwezi walipa mimi mwanadamu, siwezi sina za kuwalipa. Juma nasema ngwani kulipa lakini zitaisha. Lakini Mungu anakulipa. Bwana ni double double. Ingine mimi nashukuru Mungu mwenyewe anafungulaka wajawazito kwa amani na salama. Bibi garson alikuwa na mimba, alijifungua bien. Mimi nashukuru Mungu leo niko tate. Sinangaliwa kidogo kidogo mimi niko tate leo. Acha sifa zimrudie Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Na mimi naona Saul alikuwa ananiambia da Pascaline uende uende, alikuwa ananisukuma na mimi. Na mimi namshukuru Mungu juu ya makuu na maajabu ambayo anaendelea kutenda juu ya maisha yangu. Kama gisi mnayua hapa Sweden, etablering kisha ni kazi. Sasa nilikuwa niko namuomba Mungu, etablering inakaribia kuisha, namwambia Mungu etablering kisha Bwana leta mpango mwingine, sitaki kurudia kusosiali. Sasa kila siku niko naomba, niko naomba, niko naomba, kila mara tukiingia kanisa nakuwa niko nakumbuka hiyo ombi. Namshukuru Mungu juu sikurudia kusosiale, Mungu alifanya makuu na maajabu. Sikurudia kusosiale, nilipata plan B ambayo inanisaidia. Tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo, japokuwa inabana masomo. Inabana masomo, lakini namshukuru Mungu juu sikurudia kusosiale, singeweza kwenda kubebana na sosiale kila siku, nisaidie usinisaidie. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa neema ambayo alinifanyizia, nilifanikiwa kupata kazi ambayo inanisaidia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, piga kwanza makofi na vigeregere. Piga makofi na vigeregere.
Haleluya. Mama iko nakuya. Unaona, nilikuwa najiuliza, yani hakuna hata wa kushukuru kwamba amepata kazi. Mko mnakataa kushukuru juu ya kazi, hatutaomba cha kumi jameni. Wenye mlipata kazi, mshukuru Mungu juu ya kazi. Amen. Haleluya. Anaona banakuya banaenda, kila mtu Mungu, Mungu, lakini kazi mnaficha, mtu ambie. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpepee Bwana kanisa. Na mimi mbele ya kutoa shukrani yangu, nataka kwanza familia yangu yote simame tumshukuru Mungu. Familia yangu yote simame, kila mtoto wangu asimame nafasi yenye anahitaji.
Balisema mtoto.
Na baba, familia yote wafike hapa mbele tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu ambayo alitenda katika nyumba yetu katika kipindi ya corona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana, sijui nitasema nini mbele za Mungu. Naona upendo wa Mungu kwangu ni mwingi sana. Sijui niufananishe na nini, sijui nilinganishe na nini. Katika kipindi cha corona nilipatwa na shida sana. Katika mwaka huu nilipatwa na shida ya magonjwa. Nilipigwa na vita vya magonjwa. Ugonjwa wa pressure ulinitobokea, nikaenda kwa hospitali ya pressure. Nikaenda kwa hospitali ya pressure, nikasema Mungu, hii pressure ni nini? Nikasikia roho, akili kanivuruga sana ndani ya kichwa. Wakaniambia unatumia madawa kila asubuhi, kila siku dawa moja moja kwa na meza. Nikashika hiyo amri ya waganga, natumia dawa kila asubuhi. Lakini kwa leo nashukuru Mungu, kwa hiyo wakati naweza tumia chakula, sikuwa ninapenda nikule maharage, nikule somi, maana usiku sitasinzia. Lakini kwa leo naweza kutumia kadogo maharage nasikia amen. Nikitumia somi nasikia amen. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana tena sana. Tena kushukuru Mungu kwa sababu familia yangu yote hapa, nikitazama kuume naona mume wangu, nikitazama kushoto mbele naona watoto wangu wananizunguka. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana kwani anatupenda tena anatujali. Na shukrani yangu iko katika nyimbo za wokovu, sitaimba, hiyo kwa nyimbo za wokovu wataitafuta wimbo huu, wimbo 147. Ndio wimbo natoa kwa shukrani zangu. Mwenyezi Mungu wa zamani zote ni kimbilio la vizazi vyote. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana. Tena nashukuru Mungu kwa sababu alienda kulinda kanisa lote la Neema katika kipindi hiki ya nguvu ya corona. Watumishi wetu wote wanapendeza, waimbaji, sisi sote tunapendeza mbele za Mungu na Wakristo wote. Jina la Bwana libarikiwe.
Dakika mbili zinabaki za wenye kushuhudia. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Wiki kesho tena tutakuwa mahali hapa, wiki nyingine inayokuja, wiki nyingine inayokuja. Corona ikikuja sisi hatutabakia, hatutafunga tena, tunaendelea hata corona ije nyingi kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Corona ikija nyingi kiasi gani sisi hatufungi, tunaendelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na sheria zikienda kuwa nguvu, sisi ambao tumeshapigiwa vaccine tunabakia, nyinyi wengine ambao hamna vaccine mnakuwa mnatufuata online. Jina la Bwana ibarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo hakuna tena kurudi, na tukijaza hapa, nilikuwa nafikiria tukijaza hapa tunaenda nafasi nyingine. Haleluya. Tunakuaga tu na sheria ni moja. Unajua sisi tuko tofauti na wengine. Kuna wengine wako wanasali kwa muda, wako wanajiuliza mwisho wa mwezi watalipa nafasi ya kuombea na nini. Haleluya. Wengine hivi mwisho wa mwezi wameshaanza kuambia watu, angalia mfuko huko tuko na 10,000 na nyumba tunalipa 16,000. Sisi hatuna haja ya wewe utoe za kulipa nyumba mali hapa. Tuna haja tu ya wewe ufanye nini? Ufike hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Lakini pamoja na hivyo tujue Biblia inasema mkono wenye kufanya nini? Kutoa ndio unaofanya nini? Unaobarikiwa. Eti Mungu kwa ajili ya kutupenda sisi akamtoa mwana wa pekee. Unaona upendo wa Mungu, akamtoa mwana wa pekee. Na wewe unapopata mtolee Mungu. Haleluya. Sadaka yako, toleo lako unaolitoa sio kwa ajili ya kusema Gilbert ya kule, sio kwa ajili ya kusema Mzee Chance ya kule. Kwanza watumishi wa Mungu wanakutaniwa wote, wako na matumbo tumbo zao za bie, wanakutaniwaka wanakula tu bie. Bwana Yesu asifiwe.
Ile unaoitoa inaifanya injili iende mbele. Inatufanya tukisikia fulani anaumwa, tunajua tutagusa wapi ili tuende kumwangalia. Fulani amepata tatizo, tunajua tutagusa wapi ili aende kuangalia. Na isitoshe, we mwenyewe ukipata tatizo, tunajua utagusa wapi ili usaidiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ninaambia watu nafasi nzuri ya kukua ndio hapa, kwa sababu hata ukiwa na tatizo la 20,000, njoo, utakuja kwangu, utakuja kwa Bya Mungu, utaenda kwa Rurangira, ninahitaji 20,000 za kroner. Tutakwambia asante, 20,000 iko hapa na sisi tunakupa, lakini wewe unaturudishia tu 1,000 moja kila mwisho wa mwezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa ilikuwa ni uipate, kikubwa haikuwa kusema uhangaike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafasi nzuri ya kuwa ndio hapa, nafasi ambayo utasaidiwa kiroho kama vile nini? Kimwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kusema tumtolee Bwana. Kanisa nyingi, watu wengi huwa wanauliza hii swali, kwa sababu gani hatutoagi sadaka kila Jumapili? Kwa sababu Biblia inasema kwamba tusiende katika nyumba ya Bwana mikononi wazi. Haleluya. Nchi tulio ndani na nchi tulizokuwa ndani ziko tofauti. Nchi tulio ndani ni nchi ambayo tunapokea kila mwisho wa mwezi, ndio tunapokea cha kwetu kidogo. Lakini kule kwetu nyumbani unakuta mtu anafanya tu biashara, tungine tunaingia ingia katikati. Kwa sababu hiyo tukaona ya kwamba ikiwa tunapokea pesa mwisho wa mwezi, basi wewe kama tungelifanya kila wiki, kwa mfano hii wiki ungelitoa sadaka ya 20 kroner au 50 kroner kwa mfano, eti? Kwa mfano tuchukue ngapi? 10 kroner, 50 kroner, 20 kroner, 100 kroner. Tuchukue kwenye 100 kroner. Eti wengine wanasema tuchukue kwenye 50. Sawa. Kwa hiyo kwa mfano wewe umeshapiga maamuzi ya kusema kwamba kila wiki mimi nitakuwa namtolea Mungu 50 kroner. Kwa hiyo mwezi una wiki hizi 4. Ndio kusema 50 kroner leo, 50 kroner kesho, 50 kroner kesho kutwa, 50 kroner. Mwisho wa mwezi ukija kwenye utakuwa umetoa ngapi? 4 to 400 kroner, yani kroner 200. Haleluya. Sasa sisi tukasema hapana, kuliko kusema krone 200 tukupatie kazi ya kutafuta change ya 50 kroner, kwa sababu hata ukienda kwenye banknote pale pa kutoa pesa hawatoi 50 kroner, hawatoi 20 kroner. Tukasema basi kuliko kusema tukupatie hiyo kazi, tusubiri tu mwisho wa mwezi ukifika, unachukua ile yenye ambao utaenda ku banknote, batatoa tu direct, wanachomoa na wanaanzia kwenye 100 200, unaleta unatia mu envelope, inakuwa kwa ajili ya kusaidia kazi ya Mungu kusonga mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo tunafika muda mzuri ambao ni muda wa utoaji. Kuna wale ambao wanaweza sema kwamba sadaka yao waliiacha. Ikiwa umeiacha, kuna bahasha zitakazopita. Ndani ya bahasha mna karatasi, na katika lile bahasha mna karatasi, na katika lile karatasi unaweza ukaandika jina lako na pesa ambazo utamtolea Mungu kwa mwezi huu, alafu wiki kesho ukaja nayo ukafika ukaona watumishi wa Mungu wakakurudishia karatasi yako, alafu ukawapa pesa. Na kwa wale ambao walikuja na pesa zao, basi utachukua pesa yako na kuiweka ndani ya envelope. Hauna haja ya kuandika jina wala hauna haja ya kuandika chochote, ni kuchukua lule lufaranga lwako unatia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unajua microphone ikiharibika tutabidi tununue microphone, ni hizo hizo pesa ndio zitakazosaidia. Basi ambaye ana mabahasha atakwenda kusimama, na huko kila mmoja akichukua bahasha na kalamu, kama zinaweza zikatusaidia kutoka kwenye hicho chumba cha watoto huko, mtusaidie kalamu zije huku kwa ajili ya kusaidia watu, kwa ajili ya kumrudishia Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tunakwenda kusubiria bahasha, na huku tunaimba ka wimbo kafupi. Namtolea Bwana kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia.
Bwana kwa furaha aliyonipa yeye namrudishi, oh, namtolea Bwana wangu kwa furaha aliyenipa yeye namrudishia. Kwa furaha aliyonipa yeye namrudishi, oh, namtolea Bwana kwa furaha aliyenipa yeye namrudishia. Kwa furaha aliyenipa yeye namrudish, oh, aliyenipa yeye namrudishia. Che, oh, aliyenipa yeye namrudishia. Yeye namrudi, oh, aliyenipa yeye namrudishia. Yeye oh, aliyenipa yeye namrudishia. Oh, aliyonipa yeye namrudishia. Oh, aliyonipa yeye namrudishia. Oh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya. Mwamba wayo, Yesu ndiye mwamba. Oh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya.
Mwamba Yesu mwamba wa watoto, mwamba wa mama, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 wa mama musilale, lale, lale, wa mama musilale kwenye mapambano. Tuimbe wa mama, tuimbe, tuimbe. Oh, wa mama musilale, lale, lale, wa mama musilale kwenye mapambano. Oh, wa baba musilale, lale, lale, wa baba musilale kwenye mapambano. Yo, lale. Oh, wa baba musilale, lale, lale, wa baba musilale kwenye mapambano. Yo, lale. Oh, na vita vinakuja, kuja, kuja, na vita vinakuja kwenye mapambano. Kuja, kuja, na vita vinakuja, eh. Oh, na vita vinakuja, kuja, kuja, na vita vinakuja, eh, kwenye mapambano. Kuja, kuja, eh. Oh, watoto tusilale, lale, lale, watoto tusilale kwenye mapambano. Tuimbe, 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 tuimbe. Oh, kanisa tusilale, lale, lale, kanisa tusilale kwenye mapambano. Lale, lale. Oh, kanisa tusilale, lale, lale, kanisa tusilale kwenye mapambano.
mapambano. Yoe. Kweli ona vita vinakuja, kuja kuja, na vita vinakuja kwenye mapambano. Oh, na vita vinakuja, kuja kuja, na vita vinakuja kwenye mapambano. Ona vita vinakuja, kuja kuja, na vita vinakuja kwenye mapambano. Lale lale, wa mama musilale, oh wa mama tusilale, lale lale, wa mama tusilale kwenye mapambano. Kweli oh wa baba musilale, lale lale, wa baba musilale kwenye mapambano. Lale lale, oh na vita vinakuja, kuja kuja, na vita vinakuja kwenye mapambano. Lale lale, oh na vita vinakuja, kuja kuja, na vita vinakuja kwenye mapambano.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi kwa ajili ya kukomboa muda, tia watu waweke sadaka zao. Basi utanyanguka mahali ambapo ulipo na kuja kuleta sadaka yako na kuiweka kwenye bakuli ili tupate watumishi wa Mungu wapate kwenda kuiombea.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiyo, kwa tangazo mlilolisikia tulilolipitisha kwa wiki hii kwa ajili ya wamama. Tangazo ni kusema namna gani wamama wa kanisa hili la Neema kila mwezi kama vile tunatoa sadaka, wanakuwa na mchango wao wa wamama wa kutoa kurone 50. Ile 50 wanaitosha kila mwezi, na wewe ambao unatoa unaandikwa jina. Unaweza kuwa ungali binti haujaolewa, lakini unaitwa ni mama katika wamama. Sasa ile pesa inaombwa kwa kila mwezi kuileta na kuipatia yule msimamizi wenu, anakuandika jina. Kuna wengi wanaweza kuwa hawawafahamu mwenye anaweza kuwa mwenye msimamizi pale, lakini ninaomba kwa msamaha kidogo, ni mama huyu mwenye alishukuru hapa, mwenye yuko hapa. Mama unaweza kusimama hapa kujuu hapa kufahamu. Yeye ndiye mama wa mama hapa. Kama unaweza kuwa ulikuwa na mchango wa kwako leo, ninakuomba benye banajua balileta mchango wao hiyo wa 50, batie mkono yulu kusudi baende baandikwe. Mwenye alileta anaweza kutia mkono yulu. Hii mchango wa mama 50 mwenye alileta leo atie mkono yulu aipatie mama pale. Ndiyo huko pale, ndiyo na bibi yangu iko pamoja na wewe. Ndiyo, nashukuru sana, lakini tuendelee kwa ule mchango sababu nyinyi wenyewe mnajua mnasaidiana namna gani kwa ajili ya huo mchango. Basi ni kila mara ambao unajua wewe mwenyewe sijatoa huu mwezi, unajua ulishaingia wewe peke mudeni ya kwenyu, ni mazungumzo yenu ya bamama. Haiko ya siye baba hapana, lakini ninyi bamama. Asante kwa nyinyi nyote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi Mama Chance atakwenda kuombea matoleo haya. Karibu kwa maombi.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu mtakatifu, Mungu mheshimiwa. Asante Yesu Kristo kwa siku ya leo.
Tunatia hawa ambao wametoa sadaka yao kwa siku ya leo, uendelee Mungu kuwafungulia milango ya baraka, na wale ambao Mungu hawakufanyikiwa upate kuwasaidia ili siku nyingine Mungu akakutolea. Asante Mungu kwa yote kwa siku ya leo, tunasema ubarikiwe kupitia uwezo wako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunatafuta kuingia muda wa sifa na maabudu. Lakini kabla hatujaingia katika muda wa sifa na maabudu, hizi ndio habari za kanisa tulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndio tumeanza ibada yetu, na Mungu akubariki wewe ambaye ulipatikana kwenye ibada ya kwanza ya mwaka huu au ibada ya kwanza baada ya muda mrefu. Tunajua tuko wengi na wengi hawakupatikana kwa ajili pengine ya magonjwa na sababu kadhalika, lakini tujikaze wiki kesho tuwajulishe, tuwaambie kwamba sisi tumekwisha kuanza na tupate kuja na wengine, tuhalike wageni na wengine na wengine wote tuwalete. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi jinsi tumeanza kama vile utaratibu wetu, tutaendelea na mafunzo ambayo yatakuwa ya kuambia kila moja, kufundisha kila moja ya kwamba kuitwa mtoto wa kanisa la Neema inamaanisha nini, au kuwa mtoto wa kanisa la Neema ina maana gani. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na hayo mafundisho ambayo tutatembea nayo muda mrefu ya kuelewa ni kitu gani ambao mtoto wa Neema anatarajiwa, ili ufike kwa kusema ya kwamba na wewe unajiita ya kwamba au watumishi wanakuona kwamba wewe ni mtoto wa Neema, ni mambo ya aina gani wanaotarajia kutoka kwako na ni vitu vya aina gani unavyotarajia kutoka kwa kanisa. Na baada ya kufundisha misingi ya kanisa ambayo mwalimu mkuu atakayekuwa akifundisha atakuwa ni Pastor Phil. Baada ya kufundisha mafundisho hayo, tutakuwa pia na wakati ambao kila mmoja tutahitaji kila mmoja kupiga hatua na kuhakikisha kusema ya kwamba baada ya yale ambayo nimesikia, mimi kuanzia leo pamoja na familia yangu sisi tuko watoto sasa wa kanisa la Neema. Sababu ni kwamba tunapenda tujue, tuandae watumishi, na watumishi ni lazima kuwa na wale ambao wamesha kupiga hatua ya kwamba hapa Sweden, hapa Stockholm hana kanisa nyingine tofauti ya kanisa la Neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo kutakuwa hiyo hatua baada ya mafundisho ambayo kila mmoja atapiga hatua. Hii pia inatusaidia kujua ya kwamba ni tutaleana katika njia gani. Lakini hiyo kutokupiga hatua ya kusema kwamba mimi ni kuanzia leo kanisa yangu ni kanisa la Neema haijamaanisha kwamba usije kuabudu nasi. Unaweza ukaja kuabudu nasi, tunaweza tukawa tunaabudu, tunaingia pamoja, lakini tukawa tukatambua na kujua ya kwamba pengine yawezekana ya kwamba hauko wa kwetu au haujapiga ile hatua ipasavyo. Kwa hiyo hiyo hatua ikipigiwa ipasavyo, au ukipiga hivyo inatusaidia katika kulea. Na baada ya pale ndipo katika hao watu watakao kuwa wamepiga hiyo hatua ndio kutatoka watumishi ambao tutakao wabarikia mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa utaratibu ambao mafundisho tutakaotembea nayo, na ndio njia tutakao kwenda hadi pale tutakapofika kwa kusema ya kwamba watumishi wao wengi. Na tunaposema mtumishi wa kanisa la Neema anapashwa kuwa wa aina gani au tunatarajia nini kutoka kwake. Kwa hiyo tutakuwa tukijifunza mambo hayo kwa wakati ambao tumeanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hayo ndio yalikuwa habari ambazo tulipenda tupashane. Kwa hiyo ni vizuri kusema usikosekane, upatikane ili upate kujua zaidi kanisa la Neema misingi yake ni ipi, imejengwa kwenye misingi gani, ili kesho kesho kutwa unapotafuta kutumikia Mungu, utumikie Mungu mahali ambapo unapojisikia kwamba uko uhuru. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ndio utaratibu ambao unaotembea kwenye kanisa ya Kiswahili pamoja na kanisa ya Kiingereza, na Mungu akisaidia wiki mwezi unaokuja, mwaka kesho Januari, tutakuwa pia na ibada ya lugha ya Kiswidi kwa wale ambao wanapenda kuendelesha Kiswidi au kukiongeza Kiswidi. Unaweza ukipata muda unakuja kwenye ibada ya Kiswidi pia, Kwa ajili ya kuendelesha Kiswidi chako. Hiyo itaanza wiki kesho, itaanza mwaka kesho mwezi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Basi hapa tutakwenda kukaribisha kundi la sifa na maabudu. Leo ni siku tu ya sifa na maabudu. Ni siku ya kumwabudu Mungu tu na kuimba na kufurahia. Tutakuwa na muda mfupi sana kama vile dakika 5 au 10 za neno la kutafakari tu, neno la siku ya leo. Kwa hiyo hatutakuwa na muda mrefu wa kuabiri, tutakuwa na muda wa kumwimbia Mungu. Kwa hiyo karibuni kundi la sifa na maabudu kwa ajili ya kuimbisha mkutano huu, na kanisa nzima tusimame kwa ajili ya kumchezea Mungu, tusimame kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kwa ajili ya kumtukuza, kwa ajili ya kumsifu kwa makuu na maajabu ambayo ametenda mchana kama vile usiku. Karibuni.
Haleluya, haleluya, haleluya na Yesu.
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 Haleluya, haleluya na Yesu.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya na Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya na Yesu.
Oh, na mutwe ya na moi toko bangelo kote.
Haleluya, haleluya, haleluya na Yesu.
Oh, mwana banga ninyango Yesu azali na bomoi.
Haleluya, haleluya, haleluya na Yesu.
Emba haleluya, emba Wako Bwana. Oh, tunakurudishia utukufu wako Bwana. Chezea Bwana, chezea Bwana, leo ni siku ya furaha.
Amavi yose yarafukamira Imana.
Amavi yose atafukamira Imana.
Amavi yose yarafukamira Imana.
maana
Ninawaambia
oh, twende mbele injili, oh, twende mbele injili ya Bwana, oh, twende mbele injili, oh, twende mbele injili ya Bwana, oh, ndio maana, oh, ndio maana,
twende mbele, twende mbele, twende mbele, twende mbele. Ninawaambia yende mbele, ninawaambia yende mbele,
oh, ndio maana,
ninawaambia yende mbele,
ndio maana, oh, yako injili,
yako
injili ya Bwana, oh, yako injili, oh, yako injili ya Bwana, oh, ndio maana,
yako yako ninawaambia yako,
oh, ndio maana,
ninawaambia yako,
oh, ndio maana,
ninawaambia yako,
oh, ndio maana,
ninawaambia yako.
oh, milele milele Mungu wa baraka ni Yesu. Oh, milele milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Mungu wa baraka, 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 Mungu wa baraka. Oh, milele milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, milele milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka ni Yesu.
Anaweza yote Yesu mwambie, atakushindia Yesu mwambie. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie
Umefanya mengi ya ajabu, wewe ni mfalme. Hakuna lingine.
Hakuna ngumu kwako Yesu, hakuna ngumu kwako.
Hakuna gumu kwako,
Hakuna ngumu kwako Yesu, hakuna ngumu kwako.
wafanya njia pasipo na njia,
Ulitembea juu ya maji Yesu, hakuna ngumu kwako.
ulitembea juu ya maji,
Ulitembea juu ya maji Yesu, hakuna ngumu kwako.
wafanya njia pasipo na kuwa na njia,
Wafanya njia pasipo na njia, hakuna ngumu kwako.
wafanya njia pasipo kuwa na njia,
Wafanya njia pasipo na njia, hakuna ngumu kwako.
na wagonjwa wanapona Yesu.
Na wagonjwa wanapona, Yesu, hakuna ngumu kwako.
Na wagonjwa.
Na wagonjwa wanapona, Yesu, hakuna ngumu kwako.
Oh, nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Oh, nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Oh, twende
nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana.
Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia twende
Oh, nilirukaruka waliponiambia twende sote nyumbani mwa Bwana.
Waliponiambia twende
Oh, twende
nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana. Nyumbani
Oh, twende. Oh, twende.
Nyumbani mwa Bwana.
Sifa. Wewe ni Mungu wa sifa na kupenda Baba.
Asante Yesu.
Acha jina lako libarikiwe kwa sababu unastahili sifa Baba.
Asante Yesu Kristo kimbilio. Jina lako liinuliwe Mungu, lipewe sifa.
Tunakela kwenda nyumbani kwako Baba kila siku Baba. Mungu hawezi kukushinda, acha jina lako libarikiwe kwa sababu unastahili sifa.
Unastahili utukufu Mungu wa ajabu. Unastahili Mungu kuinuliwa kwa mchana wa leo.
Sisi tunaomba Mungu kwa sababu unastahili sifa Baba.
Sifa na heshima Mungu zikurudilie, maana unastahili, unaweza.
Acha jina lako libarikiwe kwa sababu Mungu. Yesu, hakuna mwingine kama wewe Mungu wa uwezo.
Unaweza Yesu Kristo kimbilio.
Unaweza yote Baba.
Acha tulisifu jina lako.
Hakuna isiyowezekana kwako Baba.
Acha tuliinue jina lako.
Tunakuinua kwa sababu unastahili sifa Baba.
Acha tulipende jina lako Yesu, maana unaenea Mungu na unatosha katika maisha yetu.
Asante kwa sababu unastahili sifa Baba. Kwa maana unastahili yote Baba. Asante kwa sababu unastahili Mungu wa Yesu, Mungu wa heshima Baba.
Yesu Kristo kimbilio. Unatulinda mchana na usiku.
Oh, Mungu wa Yesu, tunaingia tu nyumbani mwako Baba.
Mungu unatulinda katika magonjwa. Bado tungaliki wazima Yesu.
Mungu wa Yesu, Mungu wa heshima Baba, jina lako libarikiwe.
Jina lako libarikiwe Yesu.
Acha jina lako lipewe sifa Baba.
Jina lako liinuliwe Mungu.
Acha uinuliwe kwa sababu unastahili sifa Baba.
Jina lako litukuzwe Baba wa rehema.
Acha utukuzwe kwa sababu unastahili sifa Baba.
Unastahili utukufu Yesu Kristo kimbilio.
Hakuna mwingine kama wewe.
Tukisema asante Baba.
Hakuna mwingine kama wewe.
Unastahili Mungu mtakatifu.
Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine kama wewe Baba.
Unastahili Baba wa rehema. Acha nikupende Yesu.
Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine kama wewe.
Unafanya miujiza Mungu mtakatifu.
Mungu wa Yesu, Mungu wa heshima Baba.
Ni wengi ambao wametamani waone siku ya leo Yesu, lakini hawakupata nafasi Baba wa rehema. Sisi tunakuwa mbele zako. Acha tuliinue jina lako. Unastahili Mungu wa ajabu. Unastahili Mungu wa sifa. Jina lako libarikiwe Yesu Kristo. Jina lako liinuliwe. Tukisema asante Baba wa rehema. Tunakushukuru Mungu mtakatifu, Mungu mweza yote. Acha kwamba Mungu kwa siku ya leo tukupatie sifa na heshima zinakustahili Baba. Ni wengi Mungu ambao wametamani waone siku ya leo lakini hawakupata nafasi. Ni wengi Mungu katika ya magonjwa wametoweka, lakini sisi bado tungaliki wazima. Jina lako Mungu liinuliwe, jina lako litukuzwe Yesu Kristo. Kwa kuonana tena wapendwa katika kanisa la leo Yesu, ni sifa kutoka kwako Mungu na ni nguvu kutoka kwako. Asante Mungu, maana unaenea na unatosha kwa yote. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Muda wetu unasonga mbele. Kama jinsi nilivyosema, siku ya leo ni siku tu ya kumwabudu Mungu na kumtukuza. Kwa sababu hiyo, kwa dakika 5 tutakwenda tu kusikia neno la Mungu linalotoka katika kitabu cha Marko 12:30. Tuanzie kwenye 30 ili tuachanie hapo kwa siku ya leo. Marko 12 tunaanzia kwenye 30. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. 31 mwisho. Na ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii habari ambayo tumesoma hapa ni habari ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokuwa akiwa hapa duniani aliwafikia watu wengi tofauti. Lakini kuna pia, pamoja na watu kuwa wengi, kuna kundi moja la watu ambao lilikuwa la watu wenye waliokuwa wanajiona ya kwamba kuwa watu wenye elimu na walikuwa wanajiona kuwa watu wenye kuidhibiti Biblia yote nzima. Yaani kwa lugha nyingine, hao watu walikuwa wanajiona ya kwamba ni watu ambao walikuwa wameokoka na wanajua kila kitu. Na mtu huyu mmoja wao kati ya kundi la hawa watu waliokuwa wenye elimu na wenye kuisoma Biblia, aliyeitwa kwa jina la Nikodemo, alimwendea Yesu Kristo kwa uficho ili apate kwenda kujua ukweli au kujua mawili au matatu. Haleluya. Kuna sababu ya Nikodemo kumwendea Yesu Kristo kwa uficho. Kwa sababu gani? Ya kwanza, alilinda utu wake, alilinda heshima yake, na akalinda pia cheo chake na kazi yake. Kwa hiyo kama wangelimuona ya kwamba naye amemwelekea Yesu, ingelileta picha nyingine tofauti, ingelileta picha nyingine ambao isingeleleweka kwa makuhani, kwa sababu kwa wakati ule yeye alikuwa miongoni ya wachungaji ya watii wa sheria. Alipomwendea Yesu kwa uficho, kwa usiku, kagizagiza kakiingia, akamuuliza Yesu Kristo, Mwalimu, nifanye nini ili nipate uzima wa milele? Nifanye nini ili nipate kuokolewa?
Sijui kama na wewe unajiuliza hili swali. Sijui kama na wewe ulishajua ni nini ambayo unapaswa kufanya. Sijui kama na wewe una nia ya kuokolewa, una nia ambayo iko sawasawa na nia ya Nikodemo na nia ya huyu kuhani, ambayo yeye nia yake ilikuwa ni afanye nini ili afanye nini? Apate uzima wa milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wengi wamefundisha mambo mengi kuhusu ufanye nini ili upate uzima wa milele. Wengine wanakuambia ubatizwe, ukishabatizwa tu umepata uzima wa milele. Wengine wanakuambia upokee Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akishakuja unapata uzima wa milele. Hayo yote wanaokuambia mpendwa, sikuambia kwamba eti ni uongo, hapana. Hayo yote wanaokuambia ni baadhi ya mambo unayohitajika kuyafanya ili upate uzima wa milele. Haleluya. Sasa huyu mwanababa alijikuta ya kwamba mengi, baadhi ya hayo alikuwa anayatambua. Cha kwanza, amri 10 zote alikuwa amezitia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kama gisi kila mmoja hapa amri 10 anazijua. Na wengi amri 10 tunazitunza. Wengi tunajikuta ya kwamba dhambi hatuzifanyi. Lakini sasa alipomuuliza Yesu, Yesu akamjibia akamwambia kwamba amri ninayokuambia leo ndio hizi mbili ambazo ndio amri kuu. Na amri ya kwanza akamwambia wazi ya kwamba nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Eti amri zilizokuwa amri kuu Yesu Kristo akazifanya kuwa mbili, na moja yapo ni ya kwamba umpende Bwana Mungu kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unapopenda mtu kwa moyo wako wote, yani unakuwa umemkabidhi moyo wako auchukue yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wewe unapokuwa ya kwamba wewe simu yako, password ya simu yako mme wako haijui, manake wewe haujapatia mme wako moyo wako wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke hajui password ya kadi ya banki, ujue ya kwamba wewe haujampatia mke wako moyo wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo anasema tumpende Bwana Mungu kwa moyo wote. Ndio kusema ya kwamba matoleo yako kama una pesa lazima utoe kwa Mungu. Kama ni kumuimbia uimbe kwa sauti. Kama ni kwenda kanisani sio kwenda kwa kufanya nini? Kwa kusukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Yaani tumpende kwa moyo wote. Jamani, napenda kupeleka mfano kwa wapendanao kwa sababu ndio wanaojua maana ya kumpenda mwenzako kwa moyo wote. Haleluya. Haleluya. Kuna ndoa moja, sitaisema jina, mmoja akitoka tu unaanza kusikia ameenda wapi? Ameenda pasa, haiko huko. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale wanapendana kwa moyo wote. Na ndivyo gisi Mungu anatusi tufanye nini? Tumpende yeye Mungu kwa moyo wote. Tuchukue moyo wetu tumpatie. Hakumalizia hapo tu. Hakumalizia hapo, aliona tu kwa moyo wote haijatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo wote haijafanya nini? Haijatosha. Akaendelesha tena akasema ya kwamba na kwa roho yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unajua kama unampenda mtu kwa roho yako yote, ndio pale unasikiaga usiku sikulala, nilikuwa niko ninakulota. Sasa we ulilota na ulali. Haleluya. Lakini unakuwa uko unafanya nini? Unamuota, si ndio hivyo? Unakuwa umemuota. Uliniota? Nilikuota, tulikuwa tuko tunatembea, wewe ukanishika kumkono na mimi nikakushika kumkono, ghafla tu nikashitukia tu ulishapanda kumgongo yangu. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tumpende Mungu kwa roho yetu yote. Ukimpenda Mungu kwa roho yako, unajikuta ya kwamba unamuota Mungu kiasi kwamba hata wakati uko naosha masani unakuta tu unashitukia ni atawale, kwa sababu tunampenda Mungu kwa roho yote.
Lakini fikiria usipompenda Mungu kwa roho yote, unajikuta hata unapofanya nini, unapoosha masani, sikia yenyewe nakuya huko, angalia tu yenyewe nakuya huko, naangalia wimbo tu yenyewe unatoka hapo, na washuka shusha shusha, na washusha, ushakuwa tu na washusha, kanyaga kanyaga. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wakati unaona, kwa sababu hiyo na washusha shusha, ndio unapenda kwa roho, ndio unajikuta hata na kuosha masahani na kutembea ndio inafanya nini? Ndio inakuja. Kwa hiyo tukimpenda Mungu kwa roho pia tutajikuta ya kwamba hata maneno yatakayotoka kinywani kwetu yatakuwa yenye kumrudishia Mungu nini? Utukufu. Kidogo tu, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunampenda kwa moyo. Hakuishia tu hapo kwa moyo, anaendelea na anasema tena, na kwa akili zako zote. Tumpende Mungu kwa akili zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tukimpenda Mungu kwa akili zetu zote, hakuna mtu awezaye kukurudisha nyuma. Ukimpenda Mungu kwa akili zako zote, hakuna mtu awezaye kuutenga ule upendo ulio kati ya wewe na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunampenda kwa akili zetu zote, hakuna awezaye kutenganisha. Alafu anamalizia na kwa nguvu zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio panakuja kazi hapa. Na kwa nguvu zako. Unajua kusema utoke nyumbani uje hapa inahitaji ni nini? Nguvu. Haleluya. Kusema usimame hata hapo penye huko ukuje kushuhudia huku mbele inahitaji nini? Nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tu walikuwa wanataka kushuhudia lakini walikosa nguvu wakashindwa na kufanya nini? Na kufika huko. Tunawaomba au Mungu awajaze nguvu wiki kesho ili wapate kuja kushuhudia kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumpende kwa nguvu zetu zote. Yaani hapo tumtumikie Mungu. Unakuta wengine, jamani, siku ya tano, siku ya tano tunakuaga na ibada kule kwetu St. Eric's Plan. Watu wengine kusema wafike kule ni shida. Watu wengine ibada ya siku ya tano inakuaga Agasetra pia. Mnakuaga ni siku ya tano pale? Agasetra kuna ibada ya katikati ya wiki ya siku ya tano. Globen nako ni siku ya tano, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Na makundi zingine tunapenda kila mahali ambapo watu wapo wa kanisa la Neema, ambapo wapo, kama ni Kungesengene, kama ni wapi, ni wapi huku Maninishamu, yani tusikia kwamba pana ibada ya katikati ya wiki pale. Na watu inahitaji nguvu kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba Mungu inahitaji nguvu. Kwa hiyo tumpende kwa nguvu zetu zote. Kisha akasema eti hiyo tu haiyatosha. Bwana Yesu asifiwe. Ukishampenda Mungu hiyo tu haiyatosha. Kuna kuja ya pili sasa. Ya pili inasema nini? Ya pili ndio inasema, na ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hapa ndipo tunapokwenda kulala sasa. Unajua Wakristo wengi tunajitahidi kumpenda Mungu. Tunajitahidi kumpenda Mungu kwa nguvu, kumuimbia, kunani. Lakini inapokuja kesi ya kumpenda jirani yako, unaanza kuwa na malimiti ya kwamba mimi na wewe urafiki yetu utaishia hapa, hautakuwa wa kupita hapa. Hapa unatafuta kuniingilia. Mimi nitakuwa tunakusalimia jambo, baada ya jambo vinaisha. Kumpenda mtu kwa nafsi kama nafsi yako. Kwanza kumpenda mtu inamaanisha nini? Haleluya. Kumpenda mtu inamaanisha nini? Ndio Mungu anatuambia tupendane kama nafsi yetu. Yaani ujikute ya kwamba jinsi unavyojipenda wewe ndio unampenda Mkristo mwenzako, jirani yako. Hapa hivi nikisema kila mtu nani ndio jirani yake, utajikuta kwamba utaangalia huko unasema huyu ndio jirani yangu, huyu ndio jirani yangu, huyu ndio jirani yangu. Tena neno Biblia ilifanya vizuri kutumikisha neno la jirani. Juu kama wangelisema ya kwamba kila mtu ampende rafiki yake kama nafsi yake, ingilikuwa vigumu sana, kwa sababu rafiki unajichagulia, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Rafiki unafanya nini? Unajichagulia. Lakini jirani hakuna kufanya nini? Hakuna kujichagulia.
Nani mwenye ashakajichagulia jirani hapa? Mimi naenda kuikala kwa karibu na kwa Chance juu Chance akwe ndio jirani yangu. Hakuna eh? Tena na hii Stockholm ndio inayua kurusha kabisa kutoka yani inakutoa hapa inakufikisha Sandviken. Unatoka hapo Göteborg, inayua kurusha. Inakwambia, Mungu anakwambia kule kule uendako umpende nani? Jirani yako. Sasa ukiangalia hapa unawaona wajirani wako ambao wanakuzunguka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa ndio tufanye nini? Tupendane sisi kwa sisi, ndio kuonyesha alama. Sio vizuri unaona ya kwamba jirani yako anahangaika, wewe tu ndio huyo. Ukifika kunyumba, yani unakuwa ndio jirani, majina ya jirani ndio inakuwa mkino. Fulani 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 alienda vile, anajionaka. Kama anajionaka mumwache na kujiona yake. Bwana Yesu asifiwe. Sie wengine tutakwenda kumuona vizuri siku yenyewe anakuwa mkaburi, ndio tunafanya nini? Tunamuona. Kwa hiyo kama yeye anajionaka, acha kwanza ajione kabla ile siku ya sisi ya watu kuambiliwa mkuye tumuone, haiyafanya nini? Haiyafika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ukimpenda jirani yako kama nafsi yako, hautakubali jirani yako umweke mkinwa. Haleluya. Kama vile gisi wewe hauwezi kubali uwekewe munini? Mkinwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama gisi wewe hauwezi kubali kuwekewa mkinwa, hivyo hivyo ndivyo usipende uweke mwingine mkinwa, kwa sababu unapoweka mwingine mkinwa unakuwa saa vile unakuwa umevunja moja ya amri kuu ambayo Mungu amesema tupendane. Tukipendana tutatetana, tukipendana tutatakiana mabaya, tukipendana hatutabaguana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ukidumu, chuki haitakuwepo. Tukipendana tutajuliana hali. Bwana Yesu asifiwe. Hata na manamba tutafanya nini? Tutagawana. Fulani iko na namba yangu, acha leo nimpigie fulani nimjulie hali, acha basi nimwandikie hata kwenye WhatsApp, jambo, habari yenu kwa mnaendelea aje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu upendo wa Yesu Kristo uko kati yetu. Na zaidi ya yote, tukipendana tutajaza hii kanisa. Tukipendana, Wakristo majirani wale tunaoishi nao watatambua kweli upendo wa Yesu Kristo ulio ndani yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la mwisho ndio hili. Kiwango cha upendo unayompatia Kristo mara mingi ndio hicho hicho kiwango cha upendo ambao mwanadamu huwa anapeleka kwa wanadamu wenzake. Wasikudanganye ya kwamba utampenda Kristo mingi sana huku haupendi wanadamu wenzako. Biblia inasema ile unasema ni uongo. Lakini kama unampenda Kristo, upende jirani, upende wale wanaokuzunguka. Kiwango kile kile cha Kristo na ndio kile kile ambao wanadamu huonyesha kwa wengine. Tufikirie ya kwamba utamuonyesha Mungu eti wewe ndio utamuonyesha Mungu sana. Ukimpenda Mungu sana na ukweli utapenda na wanadamu sana. Ukipenda Mungu kidogo, utapenda wanadamu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hii ni utambuzi ambao nimegundua. Na wewe kama unapenda ugundue, ufanye hivyo, utakwenda kugundua ya kwamba ukimpenda Mungu, wakati unapoongeza mapenzi sana kwa Mungu, ndivyo gisi utajikuta na upendo wako pia kwa watu unafanya nini? Unakomaa. Haleluya. Yaani unaongeza vyote. Kwa hiyo kama wewe bado upendo kwa watu kingaliki haujakomaa, ujue hata na Mungu haujampenda sana. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa neno ndogo la siku ya leo, ya kwamba tupendane sisi kwa sisi na tumpende Mungu, na kama upendo wa Yesu Kristo tuonyeshe kule tuendako, na baada ya kuonyesha kule tuendako, tutakwenda kulitangaza jina la Yesu Kristo na kumtangaza Kristo ya kwamba kweli Yesu ametupenda. Kwa sababu Yesu alitupenda, upendo ule aliyotupenda na sisi tuwaonyeshe wengine. Na kwa njia hiyo ndio tunaonekana kwamba tumetii amri ya pili, na Mungu atubariki. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla sijamaliza, ninasikia kuna kidole hapa, acha tumpatie mama microphone tusikie atatuambia, yawezekana kama kuna neno. Karibu.
Asifiwe.
Amen.
Sasa tulikuwa pale kumaabudu, nilisikia tusome Yeremia 2 kufika ku7, tuanze kumstari wa kwanza. Tujue kama Mungu anataka sema na sisi nini.
Mungu anasema na sisi, anatuambia eti tufungue Yeremia 2, ambaye amepata kwa haraka haraka Yeremia 2 anaweza akatufungulia akatusomea
Yeremia 2,
1 hadi 7.
tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Neno la Bwana likakujia kusema, enenda ukalie masikioni wa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, na kukumbuka hisani ya ujana wako, upendo wakati wa uposo wako, jinsi ulivyonifuata huko jangwani, katika nchi isiyopandwa mbegu. Israeli walikuwa utakatifu kwa Bwana, malimbuko ya uzao wake wote watakaomla watakuwa na hatia. Uovu utawajilia, asema Bwana. Lisikieni neno la Bwana, ninyi nyumba ya Yakobo na ninyi jamaa zote za nyumba ya Israeli. Bwana asema hivi, baba zenu walio na dhuluma gani kwangu, hata wakafarakana nami, wakafuata ubatili nao wakawa ubatili? Wala hawakusema, yuko wapi Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri, akatuongoza jangwani, katika nchi ya ukame na mashimo, katika nchi ya kiu na kivuli cha mauti, katika nchi ambayo ndani yake hapiti mtu wala haikukaliwa na watu. Nami nikawatia katika nchi shibe, mpate kula matunda yake na mema yake. Lakini ninyi mlipoingia katika nchi ile, muliitia unajisi nchi yangu, na urithi wangu muliufanya kuwa chukizo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu ametoa vesi hiyo ambao kila mmoja amesikia. Lakini kwa dakika moja ni kwamba habari zilizo hapo ni habari za wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakati walipokuwa wametekwa mateka, Mungu anawaambia ya kwamba mimi ninakwenda fanya nini? Ninakwenda kuwakumbukeni. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alipokwenda kuwakumbuka, aliwakumbusha jambo moja ya kwamba pamoja na kusema ninawakumbukeni na mema yote niliyowapatieni, lakini kuna jambo moja ambao nyinyi mnanikosea. Na jambo hili ni jambo gani? Anasema kwamba malimbuko ya uzao wake wote watakaoumla watakuwa na hatia. Eti kuna hatia kwa ajili ya wale wakulao malimbuko ya Mungu. Kwa ajili ya wale wanao ambao mnajua sisi sote wale wanaofanya kazi. Niende kwanza kwa habari za wale wanaofanya kazi alafu wanakula cha kumi. Cha kumi ni cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unayo kazi alafu cha kumi chako unakula, unakuwa umekula malimbuko, ambaye ndio hii Biblia inasema unakuwa umekula malimbuko na hatia iko juu yako. Haleluya. Kwa hiyo haina haja ya kusema cha kumi chako ukilete hapa kanisani au kokote kule ambako Roho wa Mungu anakuongoza kupeleka cha kumi. Lakini ninachokuomba ni kwamba Mungu anakukumbusha kwamba amekupatia mema, amekupatia mazuri, amekupa kazi, amekupa shamba, amekupa vitu vingi, amekufurahisha. Mkumbuke kwa vitu vyako vyote. Mkumbuke kwa vile ambavyo amekupatia. Haleluya. Kwa sababu usipofanya hivyo unajiletea unajisi. Sadaka yako, cha kumi chako kinaleta ulinzi kwa jamii yako na kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujikaze kutokumwibia Mungu, litakuwa jambo la maana sana na Mungu atubariki. Amena. Kwa kwenda kumalizia, Sijui kama watumishi wa Mungu kuna neno huko. Basi hakuna neno, tunakwenda kusimama na mtumishi wa Mungu Rurangira anakwenda kufunga ibada ya siku ya leo kwa maombi. Kisha atakapomaliza kufunga kwa maombi, tusalimiane, tujuane, tuambiane majina, tuambiane tunaishi wapi, na pia isitoshe kuna tangazo ambalo nilikuwa nimesahau kwa haraka haraka. Wakati utakapokuwa na muda, nitumie jina yako na miaka pamoja na anwani. Ukiwa uko na watoto, andika jina kila mtoto na miaka yake, itakuwa vizuri, itapendeza, na Mungu atubariki. Karibu kwa maombi, mtumishi wa Mungu.
Tuombe. Bwana wetu uliye mbinguni, katika jina lako Yesu Kristo tunakuita kwa sahihi mbele, tunaomba, tunasema tunakushukuru kwa mengi umefanya kwetu kwa jioni hii ya leo. Mambo yote uliyoyaleta kwetu yameleta faraga kwetu. Tunashukuru kwa mengi umeifanya tangu tulipoanza hadi kwa saa hii, Baba yetu. Baba, katika neema yako tumelishwa, tumesikia nyimbo, maombi, vyote tumeenda kuvipata katika neema yako Baba yangu. Yesu, kwa muda huu tunaenda kuonyesha mahali tutakaporudi kwa nyumbani. Baba, tunaomba kila mmoja utamuongoza uwe mbele na sisi tukufuate, na malaika wa mbinguni waende kuwa pamoja na sisi. Na mahali tutakapokwenda Baba yetu, sisi sote kila mtu akutane nyumbani kwake kunakuwa amani. Na tunaomba kwa neno lote ambalo tunalolihitaji kwako, kila mmoja ulete ulinzi wake katika familia yote, kila mmoja ambaye aliye na mume uwabariki wote, na wale wanaowatafuta wanawake wanatafuta wanaume wote uende kuwabariki, na wale ambao wanatafuta kazi, masomo na vingine vyote katika neema yako, sababu wewe ndiye Mungu wetu. Tunaomba kwamba utaenda kuwa pamoja na sisi kwa siku hii ya leo. Tunaenda kulitukuza jina lako. Tunaomba kwamba uwe pamoja na sisi na neema yako ya mbinguni pamoja na sisi sote. Amen.